Habari za jioni mtazamaji, na kusalimu sana popote pale ulipo. Karibu sana katika mkusanyiko wa taarifa habari jioni ya leo Julai 29, 2025, kwa nami Pendo Goto na kusogezea matangazo haya kupitia studio zetu zilizopo Pajero, Arusha, Tanzania. Aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo amekatwa kwenye mbio za kuwania nafasi ya kugombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Na kamati kuu jimbo la Arusha mjini ni wagombea saba. Ni ndugu Ali Saidi Babu, Hussein Gonga, Aminata Taure, Mustafa Saidi Nasoro, Paul Christian Makonda, Loembo Mkwavi Mgweno na Jasper Agustino Kishimbua. Jimbo la Arumeru Magharibi walioteuliwa ni wagombea sita: Dr. Johannes Lukmai, ndugu Noah Lembris Molel, ndugu Noel Emmanuel Severe, ndugu Esther Zakayo Molel, ndugu Henrietta Erasto Temu, Luteni Kanali Meidin. Jimbo la Karatu walioteuliwa ni watano: ndugu Cecilia Daniel Paresso, ndugu Daniel Awak Telemai, ndugu Pantaleo Victori Pareso, ndugu Patrice Chele Matei na ndugu Shedrack Kana.
Jeshi la polisi mkoani Mbeya linamshikilia Loveness Admini mwenye umri wa miaka 23, Funga Mbele, mkazi wa Itumbi wilayani Chunya kwa tuhuma za kumuua kwa kumchoma kisu mpenzi wake aliyefahamika kwa jina la Mboma Makenzi mwenye umri wa miaka 22, mchimbaji wa madini na mkazi wa Itumbi. Kwa mujibu wa kaimu kamanda wa polisi mkoani Mbeya ASP Anthony Mkwawa amesema tukio hilo limetokea Julai 27, 2025 majira ya saa 11 na dakika 50 jioni.
La polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia Loveness Admini maarufu kwa jina la Funga Mbele, miaka 23, mkazi wa Itumbi, wilaya ya Chunya na mkoa wa Mbeya, kwa tuhuma za kumuua kwa kumchoma kisu mpenzi wake aliyefahamika kwa jina la Mboma Makenzi, miaka 22, mchimbaji wa madini na mkazi wa Itumbi. Tukio hilo lilitokea tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2025 majira saa 11 dakika 50 jioni huko katika kitongoji cha Itumbi, kijiji na kata Matundasi, tarafa Kiwanja, wilaya ya Chunya. Mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Mboma Makenzi, miaka 22, mchimbaji na mkazi wa Itumbi, aliuawa baada ya kuchomwa kisu sehemu ya mbavuni upande wa kushoto na mpenzi wake anayeitwa Loveness Admin kwa jina maarufu Funga Mbele, miaka 23. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hilo ni mzozo uliotokea nyumbani kwao baina yao uliotokana na wivu wa kimapenzi baada ya mtuhumiwa Loveness Admin kukutwa na mpenzi wake aitwaye Mboma Makenzi ambaye kwa sasa ni marehemu akiongea na simu ambayo marehemu alihisi kuwa anaongea na mwanaume mwingine, hali iliyopelekea ugomvi kati yao. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa jamii kuacha tabia za kuchukulia sheria mkononi na badala yake watafute suluhisho la migogoro yao kwa njia sahihi, ikiwemo kushirikisha vyombo vya sheria, vyombo vya dini, dawati la jinsia sambamba na wataalamu wa saikolojia ili kupata suluhu na kuepuka madhara yanaweza kuepukika.
Kufuatia ajali ya moto iliyoua watoto yatima watano waliokuwa katika bweni la kituo cha kulelea watoto yatima na kuwajeruhi watoto wengine watano ambao wamelazwa kwa ajili ya matibabu mkoani Tabora. Chanzo cha ajali hiyo ya moto imetajwa kuwa ni hitilafu ya umeme.
Jana usiku tulipotoka saa 2 kuswali, kwanza tuliingia tukaangalia TV, tukaambiwa tukalale ile saa 3. Taa zikaanza kunanili kusumbua, zinawaka na kuzima, zinawaka na kuzima.
Ile balbu ilivyopasuka, cheche zikaanza kuruka. Tulikuwa tujazima umeme, cheche zilivyoanza kuruka zikarukia kwenye godoro. Tukawa tuna ile godoro tukawa tunalipiga piga ile, tulivyokuwa tunalipiga piga moto ndio ukazidi kuwa unazidi kuwa mkubwa. Moto ulivyozidi kuwa mkubwa, pumzi ikawa hatuwezi kuhema vizuri, tukatoka nje. Kuna walemavu wawili, Amina Swalehe ambaye ana miaka 7, Nurata na miaka 4 na Tatu na miaka 4, ndio ambao kuwa wamebaki kwenye moto.
Polisi kata aliwapigia fire. Fire walipokuja wao ndo wakajaribu kwa kushirikiana na wanakijiji wakajaribu kuuzima moto, lakini tulikuwa tayari tumeshachelewa. Watoto wetu watano wakawa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Na tukio limeshatokea, wakawa wamefariki watoto watano na majeruhi watano ambao mpaka sasa hivi wapo hospitali ya Kitete.
Walemavu. Katika hawa waliofariki dunia, walemavu wapo
Wawili, walemavu wawili, na hawa watatu walikuwa ni wazima.
Watoto wote walikuwa ni wa kike?
E, ni wa kike, wa kiume wanalala kule.
Jeshi la polisi visiwani Zanzibar linawashikilia watu 34 kwa tuhuma za kukiuka maadili ya nchi kupitia uvaaji wa mavazi usiofaa kwenye jamii.
Katika ufuatiliaji huo, saa 1:30 pale Bububu tukafanikiwa kukamata kundi kubwa kubwa kabisa la watu. Kwa bahati mbaya, na kama mnavyojua, pikipiki karibia 600 hivi nyingi zilijaa, walifanikiwa kukimbia na kutoroka. Lakini zaidi ya hilo tukalikamata gari lingine. Sasa hiyo ndio shida kubwa ilikuwa pale, gari lenye namba za usajili Z 306 aina ya Costa. Hilo gari lilikuwa limejaa watu kupindukia, lilikuwa limejaa watu wengi, lilikuwa lina wanaume 15 Costa ile, wanaume 15, wanaume 15 na wanawake 24 wamejaa ndani ya ile Costa. Wanawake wote wamevaa vijora, wanacheza. Zile speakers zinapiga mziki, yani ile Costa iko mbele, kuna hiyo speaker nyuma, kuna mabodaboda waliowaambia. Kwa hiyo zile speaker zinapiga, wale kina mama ndani ya gari, wale wanawake wale, na wanawake wote ni mabinti. Yaani huyu hawa kina mama wanaanzia miaka 19, mkubwa sana kwa wale kina mama wale ambaye alikuwa ni mzee, aliyekuwa mzee pale ana miaka 29.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada katika mkusanyiko wa taarifa ya habari jioni ya leo Julai 29. Na kushukuru sana kutenga muda wako thamani kutazama taarifa hizi za habari, lakini pia nizidi kukukumbusha kambi yetu ya matibabu inaendelea pale katika hospitali ya Malolo Tabora, ambapo imeanza siku ya jana, siku ya leo, lakini inaendelea mpaka pale Agosti 2. Bado hujachelewa, nafasi bado unaompeleka mtoto wako ama rafiki yako ama ndugu yako ambaye anasumbuliwa na tatizo la upasuaji wa mdomo wazi, atafika pale atapatiwa matibabu hayo ambayo yanafanyika bure kabisa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa habari hizi jioni ya leo, ulikuwa nami Pendo Gordon, nikutakie wakati uliokuwa mwema.